Asante. Huyo anasema kutoka Mlola kwa Isa Abdallah Ligula Ligalu, kuwepo kwa hizi jumuiya ziliwepo wakati wa mtume wetu Muhammad, anauliza hivyo.
Zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam jumuiya ziliwepo pia. Tunaambiwa kuna maanswari, kuna muhajirina, kuna ashabu sufa, kuna wale wanaitwa ashabu albadri. Wote zile ni jamaati, isipokuwa hazikuwa zinapingana kiimani, zilikuwa ni jamaati za utambulishi tu. Lakini baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, uelewa umetanuka kwa watu, wamepata ikhtilafu katika kutambuana. Baada wakati tu alipokuja makhalifa, watu wakaanza kuaruzana kiuelewa na wakati mwingine pia kimaslahi. Kwa mfano vita ya Muawiya na Hadhrat Ali, utakuta ni vita zaidi ni ya kimaslahi, ya kimadaraka. Kwa hiyo kupitia hivyo watu wakagawanyika. Kwa hiyo watu waligawanyika kimadaraka na wengine wakagawanyika kiuelewa. Kwa mfano School of Mu'tazila inaitwa ni School of Thoughts, ni shule ya mawazo, shule ya fikra za kidini ya Mu'tazila. Ilianzia shule Mu'tazila aliuliza maswali kwa mwalimu wake na mwalimu akashindwa kujibu maswali ya Mu'tazila. Mu'tazila akaona wewe hufai, akaenda kuanzisha thinking yake, yani shule yake ya ufahamu. Kwa hiyo kukae ndio utasikia hawa ni Mu'tazili na maulama wengi, sasa huyu maulama anatokea katika Mu'tazili na wale wengine wakabaki. Kwa mfano ukija kwenye masufizi, masufi wao nao ilianza maswali kama hivi, wanahoji mbona hiki liko hivi. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba sataftariku min ummati ala thalathati wa sab'ina mila, watafarakana umati wangu katika thalathati na sabini mila. Lakini akisema ikhtilafi katika umati wangu rehma, ikhtilafu hiyo ni rehma kwa sababu ni upana wa uelewa na wala hauwezi kumtoa mtu kwenye Uislamu maadamu anasema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Hilo ndio jambo la msingi.